Sasa hapo unajua mambo hapo ni mengi katika sehemu moja kwa sababu ni msanii mkubwa amefanya na msanii mdogo. Yes, inawezekana sasa huwezi kujua wao lengo lao lilikuwa ni nini. Inawezekana labda huyo mdogo ndo alimuomba mkubwa collab. Umenipata bwana wewe uko vizuri saizi kwenye chati, ngoja nitembelee upepo wako. Kwa hiyo hizi collab zinafanyika katika malengo tofauti. Yes, ziko collab zinafanyika kwamba mashabiki wa huku na mashabiki wa huku wanataka watu washindanishe kwa sababu labda style zinafanana au wanaona wewe mkali na wewe mkali, wakikaa pamoja kitatengenezwa kitu vizuri. Lakini ziko collab zingine za kuinuana kama hizo, na ziko collab zingine za kishikaji kwamba bwana wangu mimi mwanangu moto tuko pamoja nini miaka kibao na nini, alafu ile na kukubali na mimi nikubali, basi tufanye kitu tuweke historia. So kila mtu ana malengo yake katika kufanya hizi collab. Kwa hiyo sasa sijajua sasa undani wa wao collab yao iko vipi, lakini tukija kwenye swali lako kwamba huyu ni mkubwa huyu ni mdogo, haina tatizo. Tunachoangalia sisi inawezekana mmoja ni mkubwa kwa sababu ametangulia kwenda sokoni, lakini mwingine akawa na kipaji tu kizuri, lakini kwa sababu bado hajafika wakati wake wa kuweza kuwa mkubwa kiasi hicho, lakini haimaanishi kwamba anaweza akawa na kipaji kidogo. So mimi ninachozingatia sana tu ni uwezo wa yule mtu ambaye amefanya. Ziko nyimbo kubwa tu ambazo zimefanyika hata hapa Bongo na zimehiti, yes, lakini ukuta labda chorus amefanya tu msanii underground, yes, lakini msanii mkubwa ndo kamshirikisha yule underground. So ni kawaida katika mziki, mtu ambaye anaongea hivyo ni mtu labda masuala ya mziki anakuwa hayaelewi. Yaani yeye ni mtu tu labda ni mtata tu hapendi kuona vitu vinafanyika. Yes. Hata sisi wako watu kibao wanakuja, bwana bro, bwana mimi nakukubali, na kweli ukimsikiliza unaona anaweza, anakuomba bwana tufanye kazi pamoja. Wanaambia mnafanya kazi na hajulikani kabisa, lakini kwa sababu umekubali uwezo wake na kipaji chake unampush. Yes, kwa sababu hata sisi mwanzo tumekuwa tukienda kuomba misaada kwa watu wengi tu. Kwa bwana bro, unaweza kufanya hivi bwana, hebu tufanye tushirikiane. Mtu anakushika mkono na kuinua. Kesho kesho kutwa anakuja namkumbuka, da, katika safari yangu ya maisha mtu fulani anisogeza sehemu hii. So hizi collab zina namna nyingi sana ambayo watu wanakuwa wanafanya, kila mtu na dhamira yake. Yeah.
Sawa. So tushepo vipi kwamba HARMONIZE tumpe kongera kwamba amejitahidi kumpata Babu Shumo hata kama atakuwa ni wanaushikaji?
Hey, amefanya kitu, ya, anaweza kusema amefanya kitu. Ya, japokuwa wimbo mimi mwenyewe sijausikiliza, sijapata sema kusikiliza. Nikipata sema nitasikiliza nione vipi, kuna kitu gani katikati ambacho kipo. Yes, lakini mimi napenda sana wasanii wakiwa wanashirikiana kwa sababu kila mtu ana soko lake. Yaani wewe unaweza ukajiona wewe ni HARMONIZE, ukadhani labda Uganda unasikilizwa kumbe husikilizwi. Alafu unamdharau labda wa Uganda kumbe kule ndo anasikilizwa vizuri zaidi. Kwa hiyo anaposhirikiana na wewe anakusaidia wewe kukutambulisha kule ambako wewe walikuwa watu hawakufahamu. Yes, kwa hiyo sioni kama ni mbaya, ni safi tu.
Ile swala BABA LEVO kuweka kama chuki kwa HARMONIZE unaliunga mkono ama ndio kuchangamsha game?
Hawa wana mambo yao, wana historia ndefu sana kwa sababu hawajaanza kukazana katika jambo hili tu. Yes, wanapishana katika mambo mengi, huyu akisema hiki, huyu anajibu hiki, huyu akifanya hiki, ile mwingine akubali. Kwa hiyo hawa wana majambo yao kabisa. Kwa hiyo hao hata tukiwajadili katika hili, kesho kesho kutwa litatokea lingine tutajadili tena. Kwa hiyo wao wako hivyo tu.
Lakini uwepo wa Mwijaku na BABA LEVO umechangamsha game la muziki.
Sasa Mwijaku haimbi mziki, BABA LEVO ndo anaimba mziki.
Yaani ile kuwa yani kwamba kukupamba ile mtu kumpamba mtu kama imechangamsha muziki fulani hivi.
Labda Hamna, haijachangamsha mziki. Yaani hiyo imekuwa tu imewachangamsha wale ambao wanawapamba. Kwa sababu tukizungumzia mziki kwa ujumla, wenyewe ndio unatakiwa uzungumziwe. Lakini sasa ikiwa tu watu wanakaa tu kwenye upande fulani, na maana itabaki hapo hapo tu. Yaani kama ile Simba na Yanga tu. Inabaki hapo hapo. Lakini hizi timu zingine ambazo zinahitaji nazo zisogee mbele, au zinafanya ziko zina uwezo mzuri zinahitaji kupushiwa, hawazizungumzii au hawana mchango nazo kwa sababu hawana maslahi nazo. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kiujumla inachangia kuchangamsha mziki. Inawachangamsha wao tu ambao wanawazungumzia. Yeah.
Sawa. Hapo hapo msimamo wako bado uko ule ule, ikitokea maybe kwa platform ambayo sasa hivi HARMONIZE kuku push collaboration brother nini, msimamo wako bado uko ule ule kwamba hauwezi kufanya naye kazi?
Sasa hapo kuna tofauti. Unajua sasa kufanya kazi kwenye nini sasa, kwa sababu
Baba, okay brother, nataka nikusign lakini nataka nikubrace collab kwa sababu sasa hivi upo katika hii ndio upo katika spotlight. Unajua spotlight. Hivi na kati upo katika spotlight na mimi niko na mabrother kwa nakufuata. Ndugu wangu bana, hivyo bana brother, tufanye kitu kitu push.
Yaani ilivyo ni hivi kwamba kwanza kwenye hiyo lebo yake si nishazungumza kwamba siwezi kwenda kwa sababu sio muumini wa sana wa hizo lebo, na hata hizo lebo sio yana wewe peke yake, ziko nyingi tu, lakini sijaenda, ila kwa sababu yeye kwa sababu anatokea kule nyumbani, watu wanachukulia urahisi kwamba tu labda naweza nikaenda kufanya nao kazi. Kuna taratibu za kwenye lebo ambazo mimi nishakuwa kwenye lebo ya Juu Records, nishafanya, ninajua na experience kabla hata wewe Harmonize hajatoka. So hakuna kipi ambacho sikijui yako ambayo nilikuwa natamani angekuwa katika ambayo katika lebo kwamba mimi huwa naridhika nayo hayakuwa, na ndio maana nikatoka katika lebo ambayo nilikuwa nipo. So hata hizi zingine nikiangalia kidogo naona kuna vitu ambavyo hawajavishape vile ambavyo mimi nataka. Yes, lakini swala la kushirikiana wimbo hiyo ina depend. Yes, inategemea. Yes, kwa sababu hizi wimbo tunaimba wakati mwingine kutokana na vibe tu. Lakini uwezo ukasema kwa sababu yeye labda saizi ana kwenye upepo kwamba labda nimtumie na hivi, hapana. Wako watu wengi tu wanafanya vizuri na ni washikaji zangu na ni wanangu. Umenipata eh? Kwa hiyo naweza kufanya kazi na mtu wote. Mimi sinaga noma na mtu wote katika wasanii hapa Tanzania. So kama itatokea kuna vibe nikaona sasa hivi tunaweza tukafanya kazi, yes, tunaweza tukafanya. Yes, lakini si yetu, wako wengi tu ambao naweza nikafanya nao kazi.
Lakini unamkubali mdogo wako?
Zote namkubali. Wewe kama umkubali mtu ambaye anakubalika, wewe utakuwa ni binafsi. Lazima umkubali mtu anayekubalika kwa sababu kuna sababu ya kukubalika.
Watu wanasema kipindi kile, kwa nini Pasha aseme kwamba siwezi kuwa katika record label yake, wakadhani kwamba una chuki naye. Mengine mshafanyana mabeef huko home Mtwara.
No. Kwanza mimi sikuwahi kufahamiana naye. Mimi nimemfahamu kwenye mziki, nafikiri naye amenifahamu kwenye mziki. Hatukuwahi kuwa mshikaji na hatujatoka hata sehemu moja wala kijiji kimoja. Na hapa Dar es Salaam katika mishemishe zingine nje ya maisha ya mziki hatukuwahi kuwa pamoja. So
Hamjawahi kuonana?
Yeye na Harmonize tushawahi kuonana. Tushawahi kuonana. Yes.
Kipindi hichi ambacho umesema uko katika record label yake.
Muda sana, ni muda mrefu sana. Yes. Hata hafla nyingi mbona alikuwa ananialika, yeah, hafla nyingi tu alikuwa ananialika katika mishemishe zake, lakini si ni mtu ambaye kwamba kwanza ni mimi sitaki kusema kwamba yani yeye yani kama amekuwa ameshikia maisha yangu au amekuwa yeye ni sababu ya kunifanya mimi nikafanikiwe. No, hapana, haiko hivyo. Mimi nimekuwa nikifanya muziki wangu before hata yeye hayuko katika ulimwengu huu. Na nimekuwa nikifanya vizuri tu tena sana tu, na mashabiki wangu wako mpaka leo, na wana hakuna sababu ya kusema eti Pasha akifanya na fulani itakuwa ni no, hapana. Na almost nyimbo zangu ambazo zimehit ni so sina collab na mtu peke yangu. Hidaya sina collab na mtu peke yangu. Thamani ya Penzi ambazo ni nyimbo ni kubwa ambazo leo nikifika popote pale nikisimama watu wanasema Pasha, yes, the best. So ni hivyo. Kwa hiyo si lazima yeye awe kitu. Yani au si lazima yeye awe na sehemu ya yani sijui hata niweke vipi ili zikuleke, kwa sababu kadri ninavyozidi kuongea watu watahisi kama labda kuna chuki, kuna chuki na chuki, au labda anachukia mafanikio kama fulani. No, hapana, haiko hivyo.
Harmonize ni mdogo wako, atabaki kuwa mdogo wako tu.
Hata asiwe mdogo wangu, kwa sababu siwezi kulazimisha mdogo wako kwa mtu kati sijui ni naye. Ni sio rafiki yangu kwamba eti nijua. No, hapana. Yeye anafanya muziki katika maisha yake na namna yake. Alafu kaa ukijua huu muziki sisi wote ni washindani. Yaani hata kama tuna ushikaji, lakini tunafanya kazi moja, sisi ni washindani. Yaani mimi mshindani wa Alikiba, sawa, tutaanza kwa washikaji. Lakini mimi mshindani na H Baba na ni mshikaji wangu. Lakini ni washindani kwa sababu tunafanya kazi ya aina moja. Wote tunapeleka bidhaa yetu sehemu moja kwa wale mashabiki tunaowatembezea. Kwa kila mtu atataka kuvutia kwake. Kwa hiyo isiwe sana yeye kama amekuwa ni very special. Wako watu wengi sana ambao washashika mkono mimi katika maisha yangu mpaka kufikia hapa nilipofikia. Yes, kwa hiyo yes ni hivyo. Yaani yeye sio kitu. Yes, kwa sababu nilishakuwa kitu kabla ya kwa hiyo yani ingekuwa nilikuwa niko na yeye nikawa niko nafanya vizuri kwenye game, alafu nimekuja kuachana na yeye sifanyi vizuri, so nahitaji kurudi kwake nishike mkono, ingeleta maana, lakini haijawahi kuwa na sidhani kama inaweza ikawa. Yes, ya Mungu mengi huwezi jua, lakini sidhani yes kama inaweza ikawa. Yeah.
Sawa. Kwa kweli sasa hivi Pasha, kuna watu ambao wanasubiri maybe kuona some collaboration na nini, vipi?